Taifa la Palestina limeendelea kupata nguvu tena kwenye mataifa ya Ulaya baada ya kuanza kupewa nafasi tena ya kuanza kutambuliwa kama taifa rasmi endapo Israeli haitoanza kutimiza masharti husika ambayo imeyapropose kwenye Umoja wa Mataifa. Sasa Uingereza italitambua taifa Palestina mwezi Septemba endapo Israeli haitachukua hatua madhubuti za kukomesha hali ya kutisha inayoshuhudiwa huko Gaza. Waziri Mkuu Sir Keir Starmer alikuwa amesema. Starmer pia amesema Israeli sharti ifikie matakwa mengine ikiwa ni pamoja na kukubali kusitishwa kwa mapigano, kujitolea kufikiwa kwa amani na utulivu wa muda mrefu ambao inatoa suluhu ya mzozo wa nchi mbili na kuruhusu Umoja wa Mataifa kurejea upya usambazaji wa misaada. La sivyo, Uingereza itachukua hatua dhidi yake katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa wa Septemba. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema hatua hiyo inatunza ugaidi wa kutisha wa Hamas. Serikali ya Uingereza iliwahi kusema kutambuliwa kwa Palestina kunapaswa kuzingatiwa wakati kunaweza kuwa na athari kubwa kama sehemu ya mchakato wa amani. Hata hivyo, waziri mkuu huyo amekuwa akishinikizwa na wabunge ikiwa ni pamoja na wale kutoka chama chake kuchukua hatua hiyo haraka iwezekanavyo. Wiki iliyopita Ufaransa pia ilitangaza kulitambua rasmi taifa la Palestina mwezi Septemba, taifa la kwanza la G7 la nchi tajiri zaidi duniani kufanya hivyo. Katika taarifa kwa waandishi wa habari baada ya kufanya mkutano wa dharura wa baraza la mawaziri, Sir Keir alisema anatangaza mpango huo kwa sababu ya hali isiyovumilika huko Gaza na wasiwasi kwamba uwezekano wa kufikiwa kwa suluhisho la serikali mbili unapungua. Aliwaambia waandishi wa habari kwamba lengo la Uingereza la kuwa na Israeli salama na taifa huru la Palestina linakabiliwa na shinikizo kubwa kuliko iliyokuwa hapo awali. Starmer aliongezea kwa kusema kuwa lengo kuu lilikuwa kuboresha hali katika eneo la Gaza, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba misaada inafikia raia wanaokabiliwa na hali ngumu. Akieleza hatua hiyo ambayo Uingereza ilitaka serikali ya Israeli kuchukua hatua, Sir Keir pia amesema inapaswa kuweka wazi hakutakuwa na mpango wa kugawanywa kwa eneo la katika Ukingo wa Magharibi. Serikali ya sasa ya Israeli inapinga mpango wa kuelezea suluhu ya mataifa mawili na kuna uwezekano mkubwa isikubali masharti hayo.